Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa Kigana. Huyu si mwingine ni mzee wa kukera BM3 Bernard Morrison. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kushuhudia uongozi wa Simba Sports Club uliweza kumpa mapumziko Bernard Morrison, na mapumziko hayo aliweza kurudi nchini kwao Ghana. Moja kati ya vitu ambavyo Morrison aliweza kuvifanya akiwa nchini Ghana ni kuitangaza klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tumeweza kumshuhudia Morrison aliweza kupeleka baadhi ya jezi za Simba katika akademi za Kigana. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kufanya kitendo cha kishujaa sana. Akiwa nchini kwao aliweza kuvaa jezi ya Simba iliyoandikwa Visit Tanzania. Bila kusahau Morrison aliweza kugawa baadhi ya jezi kuipeperusha vizuri, yani timu ya soka ya Simba kuendelea kupaa zaidi kimataifa. Lakini ifahamike story ilikuwa ikitrend ni kwamba mchezaji huyu Morrison ameondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana na swala la kuwadai Simba Sports Club, lakini kupitia Morrison mwenyewe aliweza kukanusha hilo, na siku ya leo muda huu tunavyoongea Morrison ameweza kurejea nchini Tanzania akitokea Ghana. Na ifahamike Morrison amerejea nchini Tanzania kwa shughuli moja tu. Ifahamike katika Julai 25, yani tarehe ya Julai 25, Simba Sports Club watakuwa na kibarua kizito kucheza mchezo wa fainali kombe la FA dhidi ya Yanga Sports Club kule Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Na mchezaji Bernard Morrison ameweza kurejea Tanzania na ameweza kuahidi kwamba kazi yake ni moja tu, kwenda kuifunga Yanga kule Kigoma, na ameweza kuahidi na kusema kwamba mashabiki wa Simba wasiwe na hofu kwa sababu mechi hiyo lazima wapate ushindi, hawatokubali kufungwa mara ya pili na Yanga Sports Club. Huyo ni Bernard Morrison, mzee wa kukera, ameweza kuahidi mambo mazito sana kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Ifahamike Morrison ni mchezaji ambaye amebahatika kucheza dabi hizi mara mbili. Tukiongelea dabi ya kwanza alicheza akiwa na Yanga Sports Club, na dabi ya pili ameweza kuvaa uzi wa Simba. Ni mchezaji ambaye tunaona kwa upande mwingine ana umuhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ndio maana Simba wameweza kumrejesha nchini Tanzania na atacheza mechi kule Kigoma. Ni mchezaji ambaye tunaona ameweza kukosekana katika mechi kadhaa hapa za Simba. Tukiongelea mechi ya Simba dhidi ya Azam, Morrison hatukuweza kumshuhudia. Simba dhidi ya Namungo siku ya jana, Morrison hakuweza kuwa sehemu ya kikosi, lakini kurejea kwake kumeweza kuwapa mshamsha na mashamshamu mashabiki wa Simba Sports Club na kuamini kwamba Morrison atakwenda kupambana kule Kigoma. Ni winga machachari sana huyu kutokea nchini Ghana, hatimaye ameweza kurejea nchini Tanzania kwa kazi moja tu, kwenda kuwanyoosha Yanga kule Kigoma, na ameweza kufunguka maneno mazito kama tulivyokuambia kwamba Morrison ameweza kuahidi kazi ni moja tu, kwenda kushinda kule Kigoma. Na Manara vile vile ameweza kupigilia msumari na kusema kwamba hawatokubali kufungwa kwa mara ya pili na Yanga Sports Club, na anaamini kwamba mchezo huo watapata matokeo mazuri. Kama Yanga waliweza kushinda ule mchezo wa Julai 3 pale katika dimba la Mkapa, na njia walizozitumia basi na Simba watapita mule mule walipopita Yanga kuhakikisha kwamba Simba inabeba ubingwa. Ifahamike Morrison amekuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa tunavyoongea, Morrison ameweza kutwaa vikombe vitatu akiwa na Simba Sports Club. Tukiongelea kikombe cha kwanza ni kikombe cha Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Ngao ya Jamii, bila kusahau kikombe kile cha Simba Super Cup ambapo Morrison aliweza kupata nafasi ya kucheza chini ya kocha Didier Gomes da Rosa, na ameweza kuahidi kwamba kikombe cha nne ni kikombe kile cha FA dhidi ya Yanga Sports Club. Ni mechi tamu sana hii, na Morrison ameweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kukabiliana na masimu wao Yanga Sports Club. Dondosha maoni yako ujio wa Bernard Morrison katika ardhi ya Tanzania akienda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.